Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Kanisa waabudu halisi, mioyo. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Usipende kumbeba mtu, usipende kuhukumu. Yaani ukitembea kwenye haya maelekezo, sadaka yako itakuwa na matokeo. Mungu anachotazama ni mioyo. Na tunaposema anatazama mioyo, maanake mbele yake Mungu unachokipeleka ile sadaka ndio imebeba nini? Moyo wako. Je, huo moyo umeupa nini? Lazima ubebe upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kumbukeni, Mungu ni roho na shetani ni roho. Mungu tunamsikia, Mungu tunambeba katika tabia iliyo njema, tabia nzuri inayopendeza kwenye maisha yako katikati ya wanadamu. Shetani ni tabia iliyo mbaya isiyopendeza katikati ya wanadamu. Lakini hizi tabia zote mbili, Mungu katika matendo mema, tabia iliyo njema, anakutegemea wewe. Anakutegemea wewe, humpe nafasi ndani ya moyo wako. Kwa hiyo unapopeleka sadaka ambayo imebeba uchafu ndani ya moyo wako, Mungu hawezi akakusikia. Anageuka. Kwa kanisa la sasa, kanisa la leo, waabudu halisi wa sasa, Mungu anashindwa kutusikia ni kwa sababu mioyo yetu haijabadilika. Na waombeni sana. Injili niliyotumwa nayo ni ngumu sana, hasa kwenye jamii au hiki kizazi cha nyoka kinachopenda kujikweza. Mimi ni mimi katikati ya wengine. Ukibeba hiyo roho, hiyo tabia, Mungu anageuka, hawezi akakusikia kamwe. Kizazi kilichojaa maneno maneno, kisichoheshimu watumishi wa Mungu. Mioyo imebeba nini? Kizazi kinachojihesabia haki. Yaani mtu anaona yeye ana haki kuliko mwingine. Hivi wewe na mimi nani mwenye haki? Unajua vitu vingine. Mimi ningekuwa sina upendo wala kunyenyekea wala uvumilivu, wala usingenigusa wala usingenisogelea. Kwa sababu ni kweli nimetumwa na Mungu, lakini mimi mwenyewe lazima nitembee kwenye kanuni na msingi wa maelekezo ya kwake huyo Mungu, ndipo nitamfikia. Moyo wangu umebeba nini?
Sema haya ni wakati wa sadaka. Sadaka ni ufunguo wa kufika mbele zake Mungu. Kumbuka, sadaka ndo moyo wako. Umebeba nini? Umebeba nini? Moyo wako huo. Watu wanakuja makanisani wamewabeba watu. Mtu anakuja kanisani anashindana na mtume, halafu anaomba Mungu ambariki. Atatoka wapi kwako? Nenda vinyunguni kalimage kule. Kwa sababu muda nao ni mali, wewe unapoteza muda. Kwa cha msingi na cha kufanya unapokuwa kwenye hii madhabahu, kubali kushuka, kubali kubadilika. Moyo uliopondeka. Unakuja kanisani unatoa sadaka wakati ulikuwa unamsengenya mtume, unatoa sadaka ulikuwa unamsengenya mwabudu halisi mwenzio. Mungu hawezi akakusikia, watu wa Mungu. Na wahakikishia Mungu aliyenituma mimi, ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, akaipa chafu. Kubali kubadilika. Afu huyu Mungu hatetewi. Huyu Mungu hasaidiwi. Wewe kama mtume amekuonea au rafiki yako mwabudu halisi mwingine amekuonea, wewe shuka. Anayetujua wote ni nani? Ni Mungu, watu wa Mungu. Lakini kanisa la sasa linatangulia kujitetea, ndipo linamwendea tena Mungu. Mungu siku zote anapokea sadaka za wale ambao wameumizwa, wamekubali kushuka. Kwa nini nasema sadaka? Mioyo yao. Ile ndipo inapofika hata mbele zake Mungu, angalia hata kiwango cha nini? Cha sadaka. Ndio maana wanasema anaangalia nini? Moyo. Hawezi akachukua milioni sadaka ya moyo, yani moyo wenye milioni kuliko moyo uliopondeka usioweza kujitetea wenye 1000. Mungu huyo atakuwa sio Mungu. Hawezi akagusa kule. Anaangalia huu moyo. Ndio maana yule mjane aliongelewa. Lakini si ni mabingwa sana kufuata yule mjane, lakini moyo, mioyo. Kanisa la sasa halina matokeo kwenye matoleo, kwenye sadaka, ni kwa sababu ni wajuaji sana. Hawezi wakashuka kanisa la sasa. Aliumizwa pale msalabani, alikaa kimya. Alikuwa na uwezo wa kushuka akafanya lolote, lakini alikaa kimya. Alisema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Ndo gharama mojawapo ya uabudu halisi. Mimi ningekuwa sina hii roho, wote nyinyi ningekuwa nimefukuza. Semeni hapo, wiki zima mmenisengenya sana mimi huko. Sana. Mnashangaa. Wanaangalia chini. Mmesengenya huduma sana. Mmebishaniana sana huduma. Umemsema sana mwabudu halisi mwenzio. Hapa. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Kule rohoni Ukimpa nafasi yeye katika yale matendo ya kushuka, ya kuonewa, ya kutojitetea, ukimuita lazima ashuke. Kwa hiyo watu wa Mungu, wokovu ambao ni waabudu halisi ni mabadiliko ya tabia. Wote hapa ni watenda dhambi, haja ya kutokea. Muulize mwenzio hapo, wewe mwenzangu vipi? Una dhambi yote au mnajuaga tu dhambi ni uzinzi? Grace, rafiki yako au jirani yako anasema nini? Hajakujibu? Muulize. Muulize yeye. Tukusikia sasa, mwambia wewe mwenzangu Grace, una dhaifu lolote? Anasema anayo. Ndio maana amekuja hapa, si ndio maana yake? Ili mbele zake Mungu aweze kufanya kitu. Kwa sababu yeye kama yeye hawezi, si ndio maana yake? Kwa tukimwishi Mungu, watu wa Mungu mbele zake Mungu bila kujihesabia haki, tutavuka je kutokea. Kwa nini nasema haya yote tunayoyatenda yanasababishwa na shetani? Kwa shetani ana uwezo wa kukuondoa kwenye hii madhabahu kijanja, kwa sababu umekosa nini? Ufahamu. Ukamchukia tu yule, au akakufanya tu ili wiki mtume wewe unamuona kama wa ovyo tu. Na wewe ile roho ni kweli ukaipokea, ukaamua kuiishi, umepigwa. Lengo na kusudi, nataka sadaka yako kwa sasa ikawe na matokeo. Moyo wako, tunapomwendea Mungu tunamfanyia ibada kwa njia ya sadaka. Ndani ya sadaka ni mioyo, na mioyo yetu ina tabia gani? Kwa kabla hujamtolea Mungu sadaka, tengeneza moyo wako ubebe tabia iliyo njema inayomfurahisha nani? Mungu. Tunaposema Yesu ambaye ni Kristo amerejea, umeachiliwa ufahamu. Kuna mmoja aliulizwa, mbona wewe ndio? Mimi nasema mtume bwana saizi kiwango chake kwa jinsi nilivyo mimi haniwezi kwa sasa, ila pale aliponivusha panatosha. Mbona shangaa mwanangu? Yaani kiwango alichonacho mtume Mwansasu kwa jinsi aliponipeleka, aliponifikisha, aniwezi tena. Natakiwa nitafute mwingine ambaye huyu ndo ataweza hapa. Ufahamu. Kwa shetani amekujaza hiyo roho kwamba kwa sasa kiwango alipokufikisha Mwansasu, yeye kiwango alichonacho Mwansasu hakiwezi kwako, ngoja uende kwile, kumbe ndio unapotea. Kwa Kristo urejeo wake unaachilia ufahamu. Kwa tuwe makini sana watu wa Mungu katika wokovu wetu, tuko vitani. Na hiyo vita ni namna ya ufahamu wako. Tulia, usipende kuhukumu. Namaliza kwa kusema mfano yule anajiweka ndo nyani, aliye nyuma yangu anaona mkia, uliye nyuma yangu sio unaona mkia huko. Wewe unacheka, wewe mkia au uoni wewe? Lakini na wewe una mkia. Walio nyuma yako wanaona nini? Wanaona nini? Wanaona nini? Usijihesabie haki, sadaka zako hazitakuwa na matokeo.
Tuko hapa ni kwa sababu ni watenda dhambi na tunakuja kufanya ibada sadaka zetu, maanake tunakuja kuachilia uchafu. Siku zote nimewafundisha kwamba hizi sadaka ni uchafu, maanake tunanenea nini? Uchafu wa mioyo yetu, dhambi zetu. Watu wazinzi, watu wasengenyaji, watu wezi, watu wa nini, wanakesha wanatongoza tongoza, ndio inaingia kwenye sadaka sasa. Na hapa maarifa ili sadaka ziwe na matokeo. Mimi watu wa Mungu. Kwa unapofika wakati wa kutoa sadaka au kumfanyia ibada Mungu, jitahidi sana kusafisha nini? Moyo wako. Achilia kwenye ile sadaka uchafu wote. Achilia. Kwa ukijihesabia haki kwa wakati Mungu akichunguza akiona wewe ni kweli, sadaka yako inakuwa na matokeo.